Nini mimi? Haya, kimekuleta nini hapa? Kama ni mdogo wako, msubiri hapo nje.
Frenki mume wangu, mimi sijaja hapa kwa ubaya, nimekuja kwa amani kabisa. Naomba tuzungumze please, naomba unipe nafasi.
Wewe toka nje ya nyumba yangu. Kama kuna kijini chako humu ndani ulikisahau, chukua uondoke.
Jini tena? Sasa mimi na majini tunaingiliana vipi? Frenki mpenzi, acha utani. Mimi nimerudi nyumbani kwangu.
Hivi wewe ni binadamu kweli wewe? Isije kaa tu kuna kiumbe kingine tofauti hapa. Maana huna kabisa tabia za kibinadamu wewe.
No baby, usiseme hivyo.
Usinishike. Alafu unielewe wewe. Nasema hivi, toka nje ya nyumba yangu.
Na mimi nimesema hivi, nimerudi nyumbani kwangu. Sasa hapo sichokielewa ni kipi?
Unajifanya mbogo wewe. Wewe ni mbogo, si ndio? Toka. Shenzi wewe.
Shemeji, ni kweli dadangu amekosea, ila nilikuwa naomba msamehe.
Junior mdogo wangu, ondoa shaka kuhusu mimi. Mimi nipo sawa kabisa. Natamani sana kukuchukua, ila ninapoishi kwa sasa mazingira si mazuri. Wewe endelea kuishi hapa hapa, sababu unaishi vizuri. Sawa kakangu?
Mnamwangalia nani? Mnamwangalia nani? Msinifuate. Msinifuate, sitaki.
Chizi. Mwendawazimu tena? Haya, fanya fanya ubebe mizigo yako ondoka, mcholaji nyewe kuacha uchafu hapo, mitakataka na mikojo. Haya, fanya wende. Haraka tena. Haraka tena. Jamani, makubwa haya. Ala.
Dadangu vipi?
Msimango na kelele za kama kila itwapo leo. Asante Mungu kwa kuniponya. Lakini mbona mitihani bado inazidi? Ee Mungu wangu nisimamie, peke yangu siwezi.
Mengine yanauma na choma, usiombe yakukute. Hapo wabaya wenye chuki zao lazima wakufute. Maumivu ya moyo naumia, mateso nayopitia naangamia, sio kama hawaoni, ila kwangu kiza. Usiku wa nuru, wa nuru, usiku.
Mama! Mwizi! Mwizi ananiiba!
Mke wangu, mimi sio mwizi, mimi ni mme wako. Sesi, mke wangu, em, tulia.
Nyie nisaidieni, ananiiba.
Nakupenda sana mke wangu, tafadhali naomba turudi nyumbani. Mwanao anakulilia wakati wote, tafadhali.
Mama, turudi nyumbani.
Nitakuwa njoo sasa, naniweza njoo. Alafu nyie walinzi gani, mbona mnisaidii?
Sesi.
Mm.
Sema.
Ah, mm-mm.
Nini?
Bwana, mbona sawa nataka nipige kofi kubwa.
Ah ah. Mambo niache. Zamu yako naye ikifika utachagua. Unipige kwa nguvu au nipige kidogo. Kwa hiyo niache.
Aya.
Kulamba kweli mimi. Alafu umelibonda bonda ili tu mimi nikose.
Wala.
Kwa kutaka kuonyesha kwamba mimi ni fundi.
Nataka nikuone.
Umelizuia.
We, mimi nimezuia wapi jamani sasa?
Narudia.
Wewe dhulumu.
Ah ah. Wewe umelizuia, narudia.
Haya. Ah, umejiwekea.
Nimejiwekea vipi? Kwani nimerusha sasa?
Umejiwekea.
Ah ah, nimejiwekeaje? Ah ah, hebu weka hapa. Nimerusha hapo na unaona.
Eh,
Mimi nimerusha na mwenyewe umeona. Nimejiwekea vipi? Tulia. Kwanza nataka uchague. Unacheka nini?
Ah, hamna.
Nikupige busu la Tanga.
Ehe.
Unacheka nini sasa?
Eh. Hilo busu la Tanga ndo lipo. Ah, nakusikiliza.
Wewe sio kazi yako. Wewe unataka uchague, alafu ndo utajua. Nikupige busu la Tanga, nikupige busu la Mombasa au nikupeleke India?
Nipige busu la India.
India eh? Chori chori eh. Napenda chori chori eh. Haya. Achani sasa.
Hamna.
Ah.
Nimefurahi.
Mambo nitegea hapo.
Haya. Ah.
Nini?
Hilo busu mbona kama unataka unichome?
Ah, sio kazi yako mama. Wewe mchagua la India.
Haya.
Tulia mama, upeleke India.
Haya.
Bana Yams, wacha mimi niishie hapa ise ndugu yangu, ili niwahi nikapumzike bwana.
Ah, sawa. Hata hivyo hata mimi nimefika barabarani.
Ni kweli, lakini asante sana kwa kunistiri. Unajua mwanzo mimi sikuwa na kuamini kabisa, kwa hiyo nakushukuru sana, maana umenisaidia pakubwa sana ndugu yangu.
Mimi niseme kitu tu Aida, basi kunishukuru kiasi hicho. Tambua kuwa hata wewe una msaada mkubwa kwangu. Kama ni shukrani, napaswa hata kukupigia goti.
Usiseme hivyo bwana ndugu yangu. Yaani Hamsi, binafsi mimi nimejifunza vitu vingi sana kutoka kwako, na moja kati ya vitu ambavyo nimejifunza kutoka kwako ni kweli katika maisha haya usije ukamdharau mtu usiyemjua, na kamwe usije ukamtafsiri mtu kwa kumtazama tu kwa macho.
Mimi niseme hilo ni kweli, ila ngoja nikuache ndugu yangu.
Basi sawa, karibu tena bwana. Haya.
Mazingira umeyazoea bwana.
Bwana we. Yaani sasa hivi Ndio bwana.
Huku kwako, huku kwako bwana.
Aidan. Aidan.
Aidan, unachoamua kufanya sio sahihi.
Kwani wewe ni nani na unataka nini kwangu? Maana hii ni mara ya pili na kuona. Alafu umewezaje kujua nawaza nini na kwa nini mawazo yangu sio sahihi?
Tumeshakutana mara tatu. Usiwe na haraka kunifahamu, wakati haujafika. Na kuonya, sitisha mpango wako, utamtesa mtu ambaye hana hatia.
Lakini mimi sina nia mbaya, nataka tu kujiridhisha. Alafu samani, umesema tumeshakutana mara tatu, mbona mimi nakumbuka hii ni mara ya pili?
Mimi ndiye niliyekusaidia siku uliyotaka kuuawa.
Karen, mimi sikuja kishari, nimekuja kwa amani kabisa mdogo wangu.
Usiniogope.
Umekuja kwa amani wewe? Mbona ghafla?
Usijali bwana. Naomba njoo kwanza tuzungumze. Njoo. Unaogopa? Yaani umependeza mdogo wangu. Na hizo nguo za Shem sasa zimekuakisha nini? Pendeza hatari. Kwanza kabla ya yote, Shem yupo?
Hapana. Toka.
Ni mpambanaji sana eh? Tuachane na hayo. Kilichonileta hapa ni kuja kukwambia kwamba mdogo wangu, kuanzia leo kuwa na amani, fanya maamuzi, fanya kile ambacho wewe kwako unaona kinafaa. Sasa hivi ni mtu mzima, sawa? Una uwezo wa kufanya maamuzi ya maisha yako. Kwa hiyo nimeona ni bora nikuache ufanye maamuzi yako. Sawa mdogo wangu?
Nasema kweli dada?
Nimekaa nimewaza, nimeona nakudhulumu.
Wewe siamini.
Usijali. Kabla sijaondoka na kabla sijasahau, akija Shem mwambie hivi, leo jioni au kesho kama hatojali, nawakaribisha nyumbani.
Sawa dada, asante kwa kunielewa. Akifika tu hapa nitamwambia. Najua atafurahi sana kusikia hizo taarifa.
Sawa basi, usisahau. Nakupenda Karina wangu.
Nakupenda pia dada.
Basi haya, nikuache. Basi haya, mimi sikai. Akija Shem mpe salamu zangu.
Nitamfikishia.
Haya. Haya. Nafikiri unaweza kunizuia.
Wapo wabaya wenye chuki zao, lazima wakufute.
Sasa shoga yangu, huyo msukule wako huyo atafika sasa hivi.
Kwa hilo hata usiniambie. Amenitesa sana yule mbwa. Sasa huu ndo muda wake wa kulipa. Ehe, ububu, mipango imekaa sawa, maana tusije tukaumbuka.
Yaani, niamini ama eh? Kila kitu kimenyooka bwana. Mimi ndo tena. Sijawahi kufeli katika mipango yangu. Yaani hapa ushindwe wewe tu. Maana nakujua uchelewe kuyabananga.
Hey! Eti nishindwe? Naanzaje kushindwa? Yaani yule atajuta kunifahamu. Nataka mpaka ashindwe kushona viatu vyake vikiharibika.
Alo,
Zumbukuku, ulimwengu upo huku.
Ataisoma namba.
Wewe.
Anaweza akaja sasa hivi. Haya, najisahau. Chuchu. Sasa usiniangushe, maana ninakujua.
Karibu. Karibu shemeji.
Kwani ilikuwaje?
Mimi sielewi shemeji, ghafla tu, sijui hata imekuwaje.
Mengine yanauma na choma, usiombe akukute.
Shemeji, mimi sielewi, sijui Rose kapatwa na nini
Hapo wabaya wenye chuki zao
Rose, Rose mama.
jamani.
lazima wakufute.
Rosi! Shemeji, tunafanya nini?
Rose wangu.
Maumivu ya moyo naumia, mateso
Rosi! Rosi! Rosi!
Rose mke wangu.
Tunafanyaje shemeji?
nayopitia naangamia,
Amka Rose wangu.
Rosi!
sio kama waoni, ila kwangu kizao usiku
Rosi! Rosi! Rosi!
Kwani ilikuwaje shemeji?
Mimi sielewi, ghafla tu.
usiku
Amka Rose wangu. Rose mama. Rose wangu.
usiku
Sio kapatwa na nini shemeji?
Rose amka.
usiku.
Basi ndo hivyo mpenzi, mpaka mimi mwenyewe nimeshangaa. Yaani kaja mpole kama si yule ninayemjua mimi. Aisee, dadangu amebadilika sana. Aidan. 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 Una nini? Mbona ni kama haupo hapa?
Samahani sana mpenzi. Hivi ulikuwa unasemaje? Maana sijakusikia kabisa. Mwenzako mawazo yangu yalikuwa mbali sana.
Mimi nakuhadithia kuhusu dada Natasha. Nashangaa mwenzangu hata unisupport. Unawaza kitu gani lakini?
Kuna jambo linanipa shida sana. Kuna binti huwa ananitokea mara kwa mara, na mara zote huwa anaongea mafumbo, japo anadai eti hata ile siku nilipokuwa kwenye shida yeye ndo alikuja kunipa msaada.
Huyo binti ni nani? Na anataka nini kwenye maisha yako?
Kiukweli hata mimi hapo napata tabu sana. Maana Karen, yule binti jini sio jini, mzuka sio mzuka, hata sielewi.
Basi kama hakudhuru, achana naye. Akiamua kujitambulisha, atafanya hivyo muda wake ukifika.
Sawa, nimekuelewa.
Ehe, Aidan. Leo jioni tuna mwaliko kutoka kwa dada Natasha.
Karen, hivi kumbe wewe bado hujakuwa kimawazo? Natasha ni chui Karen, anajaribu tu kujivika ngozi ya kondoo. Mimi siendi popote.
Lakini Aidan anajutia makosa yake na ameahidi kutuacha huru.
Sina maamuzi tofauti na hayo Karen. Wewe kama unaenda, nenda. Kwani si nyumbani kwenu?
Lakini Aidan,
Nenda!
Mengine yanauma na choma, usiombe akukute. Hapo wabaya wenye chuki zao lazima wakufute.
Maumivu ya moyo naumia, mateso nayopitia naangamia, sio kama hawaoni, ila kwangu kiza. Usiku wa nuru.
Cecilia, amka, mtoto wako anaumwa sana.
Umesema Jaki wangu anaumwa? Yupo wapi sasa?
Yupo hospitali, hali yake ni mbaya sana.
Unajua yupo hospitali gani?
Ndio najua, lazima itakuwa ni ile tunayotumiaga.
Mengine yanauma na choma, usiombe akukute. Hapo wabaya wenye chuki zao lazima wakufute. Maumivu ya moyo naumia, mateso nayopitia naangamia. Mengine yanauma na choma, usiombe akukute. Hapo wabaya wenye chuki zao lazima wakufute. Maumivu ya moyo naumia, mateso nayopitia naangamia, sio kama hawaoni, ila kwangu kiza. Usiku wa nuru, usiku wa nuru,